Tarehe 19 mwezi wa 12 2022, zimebakia takriban siku 10, 11 hivi kwenda kumaliza mwaka 2022 kuingia mwaka 2023. Mimi naitwa Latifa Anafi, mwenzangu ni Wilvin Trend, anahakikisha nakuletea picha zilizokuwa na ubora kweli kweli, na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Nazungumza michezo hapa na Rais wa Takwimu anaitwa Anwar Binde. Anayo mengi kweli kweli ya kuzungumza ambao mimi nahitaji kuzungumza naye, lakini kabla sijakwenda kuzungumza naye nikwambie habari nzuri za Silent Ocean. Wanasafirisha mizigo kutoka China, Dubai, Marekani pamoja na Uturuki. Simba wa bahari, simba kweli kweli. Mzigo wako unafika ndani ya siku chache kama vile ambavyo ulikuwa umeagiza, bila kusahau K4S Security, mabingwa wa ulinzi. Kwa wewe ambaye unapita pita sana Instagram, unapatikana kwa jina la K4S Security. Nizungumze na Rais wa Takwimu Anwar Binde. Habari?
Salama.
Uko vizuri?
Ya, niko vizuri.
Mwisho wa mwaka huu nini unajivunia?
Kwanza namshukuru Mungu, uhai nao na afya njema, mimi na familia yangu na watu wengine wote ambao wananizunguka, wengi wako vizuri, tumeanza mwaka vizuri. Naamini tutamaliza vizuri. Na jambo letu kubwa linalotuweka mjini ni soka. Soka linapigwa, mpira unatembea, ya kombe la dunia limeisha, tumeenjoy, lakini ligi imerudi, ligi inaendelea, sio imerudi, inaendelea na mambo yanazidi kuwa mazuri. Kwa hiyo vitu vikiwa salama, maana yake unashukuru Mungu, maisha yanaenda kawaida.
Kwa kweli yako vizuri, maana kuna wengine ukiuliza wanasema mwisho wa mwaka unajivunia, utasikia hivyo hivyo bana, tunaendelea vizuri. Yaani naona kabisa kuna vitu haviendi sawa, lakini kwa jinsi ulivyonijibu vitu vinaenda sawa sawa. Hongera.
Ya, shukrani.
Sawa, tuende kwenye takwimu moja kwa moja. Tumeshuhudia michezo ya ligi hapa mwisho mwa juma ambalo limemalizika. Yanga akicheza Kagera, Azam FC akitoa sare pale Kaitaba, Simba akimnyunyizia mtu magoli 5-0, Young Africans akiondoka na ushindi wa magoli 3 akianza vyema kabisa duru la pili la ligi kuu. Takwimu zinasemaje? Tupitishe angalau kwa uchache, yani tufanyie summary.
Ya, kwa upande wa takwimu, kila mchezo unavyochezwa unajua kuna takwimu mpya inatengenezwa. Azam wamekuwa wazuri, wana unbeaten inaendelea. Hii mechi ya ngapi, ya 9 nadhani. Hawajapoteza, japokuwa ile rekodi ya kushindi wa pointi 3 imevunjwa na Kagera, lakini bado wameokota pointi 1. Ni kitu kizuri hiki, kinawafanya waendelee kuwa katika na timu tatu ambazo zinagombania ubingwa. Ni kitu kizuri sana kwa Azam. Tulikuwa tunamtoa Azam mapema sana kwenye ubingwa, lakini sasa hivi amekomaa, anaanza mzunguko wa pili na bado yupo katika top 3. Alikuwa akikaa anamtoa Simba, anakaa yeye Simba anamtoa, lakini naona Simba ameshamtoa na amekuwa watatu, lakini bado anaweza akafight akarudi na akaendelea kucompete pale juu. Kingine kinachonifurahisha kwa Azam ni uwezo wao wa kupigana mpaka dakika ya mwisho na kuweza kuokota alama. Tunakumbuka kuna mechi kadhaa, mechi ya dhidi ya Mtibwa tunakumbuka, sawa Mtibwa walipigana, lakini wao mpaka goli 4 zile 4-3, mechi nzuri. Mechi dhidi ya Coast wanaokota alama 3 dakika ya 101. Sawa, Idi Nado anafunga. Kuna mechi nyingine ilikuwa kuna mechi moja dakika 90 na kitu, Idrisa Mbombo kama alivyofanya dhidi ya Geita aliwapa pointi 3 Azam. Kumbuki mechi ipi, lakini ilikuwa Chamazi pale. Kwa hiyo unaweza ukaona ni timu ambayo fighting spirit imerudi na wanajua wanachokitaka hivi sasa, na unaona wameamua kuwa wakubwa. Kitakwimu inawafanya wawe vizuri, wanafunga pia wanaruhusu magoli, lakini kikubwa pointi 3 kwanza, hicho cha kwanza. Cha pili, hawa Kagera tokea ameenda Meki amepoteza mechi moja tu dhidi ya Yanga, amesare mechi 2 dhidi ya Mbeya City na Azam, lakini mechi 4 kashinda, kamfunga KMC, kamfunga Tanzania Prison, kamfunga AF nadhani, na kuna mechi nyingine kashinda dhidi ya Mtibwa. Unaona kabisa Maxima ameingia ndani ya Kagera muda mfupi amebadilisha vitu na vitu vimeanza kutokea. Na unaona kuna sauti ilikuwa na trend, anamwambia yes, Anwar Jabiri.
Unataka hela, utaki hela, kuwa serious.
Yes, ile ni kitu kizuri kwamba kitu anachokifanya kile ukikifanya kwa ufanisi kinaenda kubadilisha kwa pesa, na watu wengi wanapata pesa kwa sababu hiyo. Tunaona tetesi zinaonyesha Dickson Job kaongeza mkataba mwaka mmoja. Maana kama unaongeza mkataba maana yake pesa inaongezeka, marupurupu yanaongezeka na maslahi yako mengine yanaongezeka. Yote hiyo kwa sababu ya kuweka makini uwanjani na vitu vinatokea. Kwa hiyo kwa mchezo huo imekuwa poa, lakini ukija kwa Yanga, Yanga ni Yanga, alipoteza dhidi ya EF. Kilichonifurahisha baada ya kupoteza hakuinamisha kichwa chini, hakujilaumu, hakunyosheana vidole. Kuanzia pale wakaangalia walipokosea wapi, wameanza tena kuchukua alama 3. Baada ya EF wameshinda mechi ngapi mbele? Mechi ya pili wanashinda ya tatu.
Kwa hiyo pointi 9 baada ya kupoteza 3 bado anaendelea kuwa kileleni. Ni timu ngumu, timu ambayo ina malengo, ni timu ambayo ina kocha na benchi la ufundi zuri. Msimu huu nimerekodi takwimu nyingi, lakini moja ya takwimu bora kwa Yanga ni akipata matokeo ya sare mpaka half time. Dakika 10 za mwanzoni zile Yanga anaingia akiwa hatari sana na magoli mengi amefunga dakika zile. Tunaangalia dhidi ya Polisi wale kimataifa kafanya hivyo, dhidi ya wale Zalani. Kuna mechi nyingine nyingi tu alifanya hivyo. Hiyo ni inaonyesha walivyo jinsi gani walivyokuwa maturity kwenye eneo la kutafuta ushindi. Wanaingia wanampasua Polisi goli 3, mechi ambayo mpaka half time Yanga walitengeneza nafasi, hawakuwa na umakini mzuri wa kuzitumia na Polisi walikuwa wako vizuri kuziba nafasi, kuzuia na nini na nini, lakini mwarobaini ukapatikana baada ya sabu kadhaa za Nabi. Kwa hiyo unaweza ukaona kitakwimu Nabi anajua jinsi gani ya kusoma mchezo, anafanya sabu ya anaingia Faridi anatoa assist, anaingia Morrison anatoa assist, yes, anaingia Clement Mzize anafunga, na ule bwana mdogo amekuwa akipata nafasi, unaona kuna impact anakuwa nayo kwenye game. Sawa, kuna nafasi anazikosa kwa age yake unamuelewa, lakini anapopata nafasi goli 2 amefunga, kafunga goli ngapi alifunga kwenye FA? 3 4 alifunga
Kwenye FA magoli 4.
magoli 4 mpaka sasa hivi unaona ana goli 6 almost katika michezo yake ambayo amecheza almost michezo 7. Kwa hiyo kitakwimu unaona kabisa wachezaji wa Yanga na benchi lao la ufundi kuna kazi wanaifanya na inawafanya waendelee kuwa pale walipo. Ukija mchezo wa jana, Simba dhidi ya Geita. Simba imekuwa ni timu moja ambayo ina matumizi mazuri ya nafasi. Yanga wanaongeza nafasi nyingi, lakini matumizi yao nafasi, mtu kama Mayele anaweza akapata nafasi 4 akatumia moja akatumia 2, sawa, kuna muda akafunga hat-trick, lakini amekuwa na wastani mdogo wa kutumia nafasi, na ndio maana hata msimu uliopita Mayele alikuwa na nafasi mara nyingi sana ya kumwacha Mpole, lakini goli moja moja na nafasi anapata zaidi ya 3 4, anatumia moja 3 4, anatumia moja, ikamfanya akose. Lakini sasa hivi naona ameimprove kidogo, lakini bado Yanga kwenye matumizi ya nafasi wanazozitengeneza. Game dhidi ya Polisi wametengeneza nafasi 12, nafasi 8 kubwa ambazo wangeweza kuziconvert walishindwa, wakatumia nafasi 3 tu. Kwa hiyo wangeweza kushinda 4, 5, 6, 7, lakini Simba wamekuwa na nafasi wanazozitengeneza, nafasi wanazotaba 8, 10, lakini goli 3 zinapatikana, 4 zinapatikana, 5 zinapatikana. Mfano kama mechi ya jana unaona mechi ilikuwa open na wameshinda kwa urahisi tu. Kwa hiyo hicho ndio kinafanya Simba awe na magoli 36, Yanga awe na goli 30, 31 nadhani mpaka sasa, kwa sababu Simba wanafunga zaidi kwa nafasi zile ambazo wanazitengeneza. Kwa hiyo kitakwimu, Simba anatengeneza nafasi si nyingi sana compare kwa Yanga, ila Simba na matumizi mazuri ya nafasi ambazo zinamfanya ashinde, na mtu ambaye anafanya anaoperate na kufanya nafasi nyingi zipatikane na ushindi ni Chama. Chama nimekuwa nikimhesabia na magoli ambayo anahusika nayo mpaka sasa hivi ana assist 9. Sawa. Na naamini Chama kwa moto huu labda apate majeruhi, lakini naamini anaenda kubeat rekodi yake ya assist 15 ya 2021 kabla hajaondoka. Sawa, ana magoli 3 kwa kufunga kwake sio issue. Anaweza kafunga goli 8, 9 kwa msimu, lakini kwa assist anaenjoy sana kwa assist. Na katika goli 36 ambazo Simba wamefunga mpaka sasa, magoli 25 kwa namna moja au nyingine amepitia kwa Chama. Aidha pasi ilipita kwake akaisafisha akaipeleka kwa mtu mmoja akaenda ikazalisha goli, au kwa assist au kwa kufunga. Kwa hiyo unaona ni mtu ambaye ana impact mchezo sana, na ndio maana akikosekana unaona kunakuwa kuna pengo ndani ya Simba. Yes. Kwa hiyo kwa Simba, Azam, Yanga ndo ambao sasa hivi wanashikilia ligi hii, wako vizuri, na mimi naamini ushindani huu utaendelea, na ndio nafanya ligi inakuwa tamu. Kila mtu anakuwa katika mechi zake anakuwa anazichukulia serious, na kila mtu anaona nafasi ya ubingwa nayo. Kwa hiyo naamini msimu huu utakuwa na ligi nzuri ambayo inaweza ikaja kuamuliwa hata kwa magoli au kwa pointi chache, 1, 2 huko baadaye. Si ile bado mechi 4 5 ligi imeisha, kuna utamu huo unakuwa unapungua.
Kwamba tusubiri mbungi yani mpaka mechi za mwishoni mwishoni kwa namna ambavyo timu zinacheza.
Yes, na dirisha dogo linafunguliwa. Naamini kuna watu yes, lishafunguliwa na naamini kuna timu zitaongeza nguvu. Yanga na Azam na Simba wana muscles za kutafuta wachezaji ambao watawapa nguvu, na ukiangalia kwa ndani Yanga yuko satisfied kwa ligi ya ndani, anaweza akacheza na akachukua ubingwa. Simba kwa wachezaji walionao kwa ligi ya ndani anaweza akacheza akachukua ubingwa. Azam pia, lakini kwa ligi ya nje pia wanahitaji maboresho. Maboresho eneo gani? Kwa Yanga wanahitaji waongeze striker, wanahitaji kuongeza beki wa kati, hiyo haipingiki. Hata kiungo ukimpata mmoja Wakaenda kusaidiana na Bangala, hiyo haipingiki kwa sababu viungo wengi walionao ni viungo wachezeshaji. Kuna game utaenda za kimataifa huko unahitaji kiungo mkabaji ambaye akikaa pale anakata mawasiliano yote. Ukimtoa Bangala, nani mwingine ambaye anaweza kufanya kazi? Wengi waliopo ni viungo wachezeshaji. Lakini kwenye eneo la beki unahitaji mtu wa kuenda sasa kuongeza namba. Mwamnyeto amekuwa na ups and down, Dickson Job yuko vizuri, lakini unahitaji mtu mwingine ambaye atawapa challenge hawa hapa. Kwa sababu kama utamtumia Bangala kwenye kiungo, maana lazima uwe na beki. Lakini pia ukimtoa Clement Mzize ambaye ndo striker namba 2 kwa Yanga, striker namba 1 Mayele ndo ana goli nyingi, amefunga magoli mengi CAF, kafunga magoli mengi NBC Premier League, lakini akishatoka ameumia, hayuko fit, kwa maana labda kaumia, nani ambaye anakuja kuchukua nafasi yake? Yanga huwa ana struggle sehemu hiyo, na hapo ndo anaibuka Feisal Salum na wachezaji wengine kwenda kuisaidia Yanga. Lakini unahitaji clinical striker ambaye atacompete na Mayele. Mayele akiangalia kwenye benchi anasema mambo yule akiingia atafanya ninachokifanya, inawezekana. The same applies kwa Simba. Ukimtoa Moses Phiri, nani mwingine? Boko anakuja, ana goli almost 4 sasa hivi, lakini bado Boko ya 5, lakini bado Boko kwa quality alionayo Moses Phiri, Boko anaendelea kwa backup, lakini unahitaji mtu ambaye ataweza kucompete kimataifa aweze kwenda sambamba na Moses Phiri. Kwa hiyo kwa maeneo hayo kwa Simba pia wanahitaji ongezeko la mtu. Kwa hiyo kitakwimu msimu huu umekuwa raundi 15 za kwanza zimekuwa nzuri, magoli msimu huu yamefungwa mengi tofauti na msimu uliopita. Ligi imekuwa na magoli mengi. Maana yake eneo la ushambuliaji limeimprove zaidi au eneo la ulinzi limekuwa weak zaidi pamoja na goalkeeping. Hiyo ni debate ambayo mtu anaweza lakini kitakwimu magoli yanafungwa.
Sawa, umezungumzia kwenye timu kwenye dirisha hili dogo la usajili kwamba kuna sehemu ambazo inabidi waongeze nguvu. Umetaja kwenye reference kwenye kiungo pale na pale nafasi ya ushambuliaji. Simba umetaja pia nafasi ya pale ya ushambuliaji. Wamekuwa wakitajwa sana watu hawa. Bobosi Byaruhanga kutokea pale Uganda amekuwa akitaja kurejea kwa Luis Jose Miquissone, amekuwa akitajwa pia Cesar Lobi Manzoki kurejea kuingia katika nchi yetu, lakini pia Saido Ntibazonkiza kujiunga na Azam FC. Hawa ambao wanatajwa wanaweza kuingia kwenye hizi nafasi ambazo wewe umezitaja kwamba watakuja angalau kuweka nguvu ama kuingia moja kwa moja.
Ukiangalia hao, ukiwafuatilia waliokuwa wanacheza na takwimu zao na kila kitu, ni wachezaji wazuri. Wachezaji wazuri ambao wanaweza kama watafanya wanachokifanya huko, wanaweza wakaja wakaingia na kuimpact moja kwa moja kwenye game. Lakini usajili ulivyo una depend na timu mtu anaoenda. Anaweza kuwa mchezaji mzuri lakini mfumo wa mwalimu, timu alionayo haimpi support ya yeye kuwa mzuri. Kwa hiyo akaonekana wa kawaida tu. Sawa, tulikuwa na expectation mfano kwa Aziz Ki, tulikuwa na expectation kubwa sana lakini ameingia taratibu sana kwenye kikosi. Nachofurahia kuna moments muhimu ambazo Yanga zilihitaji matokeo, yeye ameamua. Hicho ndo kitu. Lakini ukiangalia sasa hivi muda mwingi Aziz anaanzia bench, anaanza Feisal Salum. Hiyo ni maana yake nini? Aziz alikuwa mchezaji mkubwa lakini Yanga ilivyotengenezwa na Nabi, bado Aziz amekuwa hafiti vizuri tofauti na Feisal Salum. Alijaribu kuwachezesha wote ikawa inamletea matatizo. Timu ikawa high balance. Tumeongea sana hivyo vitu, lakini sasa hivi umeona mwalimu kaamua, anaanza na mmoja, mwingine anaingia. Impact inaonekana, timu inashinda. Kwa hiyo unaweza ukafanya usajili majina makubwa, lakini impact isiwe vile ambavyo unatarajia. Lakini pia unaweza ukasajili na watu wakaklik, maisha yakaendelea. Kwa hiyo ndio maana unasema usajili ni kama kamari. Kwa hiyo wanaweza wakaja, labda naweza nikampa assurance Ntibazonkiza kwa sababu ameijua ligi, amecheza Yanga kwa mafanikio makubwa. Msimu uliopita alikuwa na contribution ya almost goli 10 na kitu kwa Yanga, 12, 13 kwa Yanga katika ubingwa wake. Na ameenda Singida Big, ameenda Geita, tumeona. Nadhani ameshaaga. Yes, lakini kwa huu mzunguko wa kwanza tumeona impact yake, assist katoa nyingi, kafunga magoli, ameisaidia kwa nafasi yake timu. Yeye kama yeye kajitengenezea takwimu nzuri sana. Kwa hiyo kama ataenda timu yoyote, iwe Simba, iwe Azam, anaweza kaingia Ntibazonkiza akacheza moja kwa moja na akaimpact mchezo.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana.
Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow!